Alhamisi, maana hiyo juzi akija akasema jana. Sasa yule mwanamume huyo wa saba akaja akaniacha, akanikataa. Yaani hivi sina bwana, naishi mimi na mtoto wangu. Lakini nilipata kuna madhabahu, yani wale watu wanaishi kwa vifungo. Mpe mkono mwenzako, mwambie geuka leo. Hizo mambo zako za kona kona unazozifanya hizo hazitakupeleka popote. Tunafanya kazi ya Mungu inakuwa chini, Mungu anadharauliwa. Alikonitoa mimi Mungu ninajua. Hata kuja kusema ya kwamba nashukuru Mungu amenitoa hapa. Hakuna silaha itakayoinuliwa juu ya Mungu.
Mungu amenitendea kitu ambacho sijakiona. Manake kama ni kuugua, nilikuwa naugua tumbo ambalo kama ningekuwa niko peke yangu hata pengine mngekujaona ni maiti. Lakini Mungu alinitoa hapo. Na ninashukuru Mungu amenitoa katika tuseme tundu la simba. Na ninashukuru kwa hayo yote, nashukuru wale wote waliokuja wakaniombea, na washukuru, na ninawashukuru kwa moyo wangu wote, na washukuru. Asanteni.
Na kama hujaokoka pia, yale ambayo ulikuwa unayafanya yafanye, maana iko siku itafika utatoa hesabu ya hayo. Wacha kujificha ficha ndani ya Ukristo. Wacha kufanya injili ya Mungu kuonekana vibaya, kuchafua injili ya Mungu, kuchafua neno la Mungu. Nasema leo kama ni mwokovu uliyeokoka, nenda ukageuke. Na kama unataka kumwona Mungu, geuka. Mungu hatashuka kwako kwa lazima akuponye. Mmesikia hapa amesema nilikuwa, yani Mungu amenitendea mengi, hata nashukuru, hana haja ya kueleza hayo yote. Hayo yote yanafanywa na mtu aliyegeuka na amejikubali. Amen. Watu wa Mungu tunatoa ushuhuda mbaya. Tunamweka Mungu chini. Tunafanya kama Mungu hatendi. Tunaona kama Mungu hatendi, lakini Mungu ana uwezo. Nimewaambia hawa salamu aleko. Kuna mwingine ni mwezi sasa naenda nikimwombea, anatoka huko VOK. Juzi akaja akasema hiyo miaka 3 ambayo nilikuwa nikiomba, mwanzo akasema nilipoingia huo mji wa VOK nilikuwa na swali, naenda msikitini kila siku, lakini nikaja hata kwa msikitini siendi. Sasa ni mtu tu na shughuli zangu. Ndiposa hapo nilitandikwa ugonjwa, nimebeba, nimeenda hospitalini, nimefika mwisho, nimekuja hapa kama Mungu ataniponya. Nikamwambia kwa sababu umetambua kuna Mungu anayeponya atakuponya. Lakini huyu Mungu pia naye halazimishi mtu. Anasema anaumwa na mwili wote, lakini zaidi kwa hii mbavu kuna kitu kinamuuma mpaka hawezi akalala. Nikamwambia huyu Mungu ambaye alikuumba anakujua jinsi anavyokujua. Mtu wa Mungu, ukitaka kumwona Mungu, geuka. Fungua kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wa 3, taanza mstari wa kwanza. Tutaongea maneno fulani hapo. Huyu ni Musa, akawa anaongea na Mungu, Mungu akawa anaongea na Musa. Inafika wakati mtu wa Mungu ya kwamba haumuoni Mungu kikamilifu kwa sababu hujamtambua Mungu kama Bwana kwako na kama Mwokozi kwako. Amen. Ndiposa umeokoka miaka mingi unayojihesabia kwamba umeokoka, lakini matatizo uko nayo. Leo nenda ukageuke.
Kundi ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Amen. Maandiko imetuambia Musa alikuwa akichunga kundi la mkwe wake na akaongozwa mpaka mlima wa Mungu ulioitwa Horebu. Amen. Kwenye mlima wa Mungu, kwenye ndani ya Mungu ndiko kuna jibu la wokovu. Amen. Leo hivi wokovu unayesema mimi nimeokoka, leo iwe ni Mungu amefunuliwa. Unalo la kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekuja kanisani, kama ni kuimba, uimbe mpaka jasho litoke. Baada ya kutoka jasho, hayo mengine huna haja nayo. Kama ni kutoka, umetoka. Amen. Sasa wengine saa hii wametoka, maana ni wakati wa neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe mtu wewe unataka Mungu afanye jambo. Musa akaongoza, akalichunga kundi la mkwe wake, lakini akaenda mpaka mlima wa Mungu. Na alipofika kwenye mlima wa Mungu, akaona kichaka, akaona kijiti. Tatusumbua sasa. Amen. Nahitajikana hizo vitu mvifanye kabla ya kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba alipofika kwa ule mlima wa Mungu, kwenye mlima wa Mungu, Mungu atajitukuza. Malaika wa Bwana akamtokea. Bwana alipomtokea katikati ya mwali wa moto, Mungu anaweza kukutokelezea kwa njia yoyote ile, si ile unayofikiria. Kwa mwali wa moto uliotoka katika kijiti, kijiti kikawa kinaungua, lakini katika kule kuungua, kule kijiti hakiteketei. Amen. Yaani kijiti kinawaka moto. Si mshapika na kuni? Ama nyinyi hampiki na kuni kwenu? Hamjui kuni ni kupikia mtu? Amen. Sasa hizo kuni hizo nazotia, kijiti kikawa kinawaka moto, lakini hakiteketei. Makusudi ya kwamba autafute moyo wa mtu. Mungu anatafuta moyo wa mtu mahali, ili Mungu afanye maajabu yake, ili Mungu afanye miujiza yake, lazima moyo wa mtu uwe sawa. Amen. Si kuja kanisani kujaza kanisa, kuja kanisani kwa sababu watu wanaenda. Hiyo ni hatari. Njoo kanisani ukiwa umeaminisha. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akamtokea Musa katikati ya kijiti, ambao ule mwali wa moto uliokuwa ukiwaka. Labda wewe kwa sababu Mungu wako hako salama kwako, ukaenda ukayaona hayo, si utasema ni uchawi huu? Hata utaomba, hata kukemea utakemea. Amen. Ule mwali wa moto uliotoka, kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Mungu anatafuta moyo wa mtu ambao uko tayari kumtumikia, si kwa lazima. Amen. Si haja ya kwamba Mungu anene na wewe, si lazima kwamba Mungu akutumikie, na wewe si lazima umwabudu Mungu. Maamuzi ni ya kwako, utafanya vyema ama utafanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwali wa moto uliokuwa katikati ya kijiti kikawa kinawaka moto, lakini hakiteketei. Hayo ni maajabu. Lakini Mungu anatafuta mtu atakayeweza kunena naye, atakayeweza kumtumikia. Leo Mungu huyo ameshuka mahali hapa ili Asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema hivi. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Amen. Labda Mungu amekuita kwa njia nyingi. Mungu ametaka kukutuma kwa njia nyingi, lakini kwa sababu wewe hauko sawa. Musa alipoona yale maajabu pale kwa ule mlima wa Mungu, pale msituni akichunga, akasema nitageuka. Halo, mwambie mwenzako geuka. Unaweza ukawa umeokoka lakini haujageuka. Naaminisha hivi, umeokoka lakini yale uyafanyayo ni yale ya tangu jadi kabla uokoke, bado unayafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni takataka zote za duniani ambazo watu hufanya, uko nazo. Amen. Kwa hivyo Mungu ananena na jambazi ambaye yuko hapa. Amen. Nafundisha Mungu jambazi, yeye ni jambazi wa hao majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema nitageuka. Kugeuka ina maana hata kama ninatembea, ninaenda huku, huo ni mfano, naenda hivyo. Kugeuka ina maana nitageuka niende huku. Ulipookoka ulikuwa na mambo mengi unayoyatenda. Sasa kuthibitisha kwako wokovu wako ni yale matendo yako, lakini bado ninaishi na matendo ya zamani, bado ninaishi na matendo yasiyomuinua Mungu, alafu ninasema nimeokoka. Mungu akiwa mbinguni anashangaa, ni huyu kweli anayesema nimeokoka? Amen. Watu, neno la Mungu limetwaliwa, limechukuliwa. Hatuna neno ndani ya mioyo yetu, tumejaa maneno ndio yako ndani yetu. Amen. Hata saa hii uko busy unaandika makosa. Amen. Ya mchungaji. Yeye mwenyewe yuko hivi na hivi na hivi. Kabla sasa uniandikia hayo makosa yangu. Hayo yako yako vipi? Amen. Ile siku nilikuwa hapa nilisema mtu anaweza akazini akiwa peke yake. Yaani mimi nifumaniwe nimezini, mimi peke yangu. Inawezekana hiyo? Mbona msemi hivi mwa watakatifu sana? Mbona mnaogopa? Amen. Na tuwe sawa machoni kwa Mungu, tusijidanganye. Wokovu si wa mchungaji, wokovu ni wa kwako. Ukitenda mema utayaona mema ya Mungu, na ukitenda mabaya pia utayaona matokeo yake. Musa akasema nitageuka. Amen. Siku nyingi nawaambia nilitoka kwa hii nzuri na hii mbaya. Amen. Hiyo ni ya kwangu hiyo, lakini kule ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kule ni kwa dini. Nikatoka huko, maamuzi yangu niliyafanya na miaka 13. Sasa kama unajua miaka yangu sasa niko nayo, nimeingia katika wokovu na miaka 10 na ngapi? 13. Na sijajiutia kwa nini nimeokoka, na sikuenda kama wewe ulivyoenda. Kuna sauti ilinena niende nikaokoke, maana Mungu anataka kunitumia. Si leo ananitumia. Amen. Nasema geuka. Kama unataka kumwona Mungu geuka. Lakini kama unakuja katika Mungu kwa sababu watu wanakuja, unafunga kwa sababu umeambiwa funga, pole. Mpe mkono mwenzako mwambie pole. Musa akasema nitageuka nione maajabu haya. Kwa nini moto unawaka kwa hiki kijiti na hakiungui? Mungu anataka mtu aliyegeuka. Hataki urembo wako, hataki jinsi ulivyo, hayo ni ya kwako. Mungu anataka moyo ulio kamilifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huko nje kuna habari mbaya. Haleluya wa kwa Dadu. Ndivyo walivyo vile. Wewe umokovu wa wapi wewe? Maana hata lile jina la lango la uzima halionekani, ni wokovu wa kwa da. Nasema badilika. Amen. Sema hivyo unavyosema. Shauri yako na Mungu wako, lakini yule Mungu aliye ndani yangu, yule Mungu ambaye unamwabudu wewe, anafaa ubadilike, ndiposa Mungu afanye makao ndani yako. Musa akasema nitageuka. Hakutaka kujua, lakini kwa sababu ajue kile kinachopasa kukifanya ni nini. Tumo ndani ya kanisa, tumechaguliwa tu viongozi, lakini hatujajielewa kwa nini tumechaguliwa tu viongozi. Naongoza nini? Ni wokovu, ni huu wokovu wangu uko vipi? Lazima utafute kujua kwa nini niko hapa, kwa nini nimeingia hapa, kwa nini nimeokoka. Amen. Mlango wa 4 unasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Naye Musa sasa akasema, mimi hapa. Amen. Kwa hivyo ina maana Mungu hawezi kunena na wewe kwa yale unayoyatenda. Wewe yaone ni asiri, lakini Mungu hawezi kunena nawe kwa yale unayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Musa, maandiko imesema mstari wa 4, alipomuona amegeuka, ndio Mungu akanena naye. Kwa hivyo kwa sababu nimeokoka miaka 10 iliyopita, nimeokoka miaka 20 iliyopita, lakini sijageuka, ina maana wokovu wangu ni bure, maana sijamuona Mungu kikamilifu ndani yangu. Kwa sababu ninakuja kama watu wanavyokuja, ninaenda kumwabudu Mungu kama watu wanavyomwabudu Mungu, lakini mimi mwenyewe sijakuwa hapo. Lakini sikiza, haya ni maandiko yanasema Musa alipogeuka ili atazame, na Mungu alipomuona amegeuka, ndiposa akamwita akasema, na Musa akajibu, mimi hapa. Mpe mkono mwenzako, mwambie wewe umeitwa na nani ndiposa uokoke, umeitwa nani? Mchungaji mwingine alisema angine maifana milozi. Uliitwaje wewe? Ulikujaje hapa? Uliokoka vipi? Labda uliitwa na hizo mbicha, wengine waliitwa hivyo. Amen. Ndiposa unafanya mambo yasiyokuweko kwa sababu huku sistahili kuja. Bwana Yesu asifiwe. 89 mpaka leo 26 ni miaka mingapi? Mlioenda shule ama mjasoma kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema 89 mpaka leo 26 ni miaka mingapi? Lakini bado naendelea. Amen. Wewe umeokoka juzi, umeokoka miaka 2, umeokoka miaka 5, lakini kazi yako ni kulalamika. Kanisa lile hata leo mimi hata ninaona kama nitatoka, maana hakuna anayeniona, hakuna anayeniangalia. Akuangalie vipi? Amen. Mungu akisema haya, wewe unasema yako. Tena unataka Mungu anene. Jumapili tulitangaziwa maombi, ambayo maombi hayo yalikuwa yanaanza Jumatano mpaka Ijumaa ya kule Mabanyundo. Na leo pia watu waende wakiwa wamefunga. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba wengine walipokuja mahali hapa wanasema hawakusikia na walikuwa hapa. Na tena Jumanne mchungaji akarudia hayo maombi, na yalikuwa maombi ya kila mmoja. Ni nani alifunga? Hayo hayakuwa maombi ya wana maombi, kila mmoja kwa ajili ya kanisa. Ni nani alifunga? Si unaona hiyo mikono iliyoinuliwa? Alafu unataka Mungu akutendee kama nani? Mimi naona ningekuwa Mungu, naona ningechagua yule wa kumtendea. Sasa kama wewe mwenyewe umepuuza na hayo maombi, Mungu alisema hivi, hayo ni yangu ambayo Mungu alinena nayo. Amen. Kuna mambo ambayo yanaendelea kule kwa hiyo kanisa ya Mabanyundo. Mungu akasema ya kwamba tumeongea, imetosha. Lakini yuko wapi ambaye atasimama na maombi kutaka kujua? Sasa fungeni hizo siku, muone kama kinachotatiza lile kanisa hakitajulikana. Lakini wako wapi? Amen. Ni wewe tu, hata unasema saa hii maliza haraka uje niombe. Leo siombei mtu. Amen. Leo siombei mtu leo. Utakuja kuomba mwenyewe hapa. Na ukiomba hapa itakuwa ukitoka hapa uende nyumbani. Amen. Tunafanya mambo machukizo mbele za Mungu. Tunaregesha utukufu wa Mungu chini kwa sababu ya matendo yetu. Unaambiwa fanya hivi, unasema vingine. Unaambiwa fanya hivi, unatenda haya. Tena unasema Mungu akutendee. Amen. Wengine sasa wamebezi. Mimi hili hitaji langu nitalipeleka kwa wana maombi waniombee. Wewe mwenyewe utaomba lini? Omba kwanza, alafu mwana maombi akiomba anakusongeza mbele. Musa alipoona moto unawaka katikati ya kijiti na kijiti kile hakiungui, hakiteketei, akasema nitageuka. Ina maana lazima mtu uache dhambi, maneno ambayo si ya kumpendeza Mungu yaache, ndiposa Mungu anene na wewe. Mungu hawezi kunena na moyo ulio mchafu. Msiseme amina, lakini lazima mgeuke kama mnataka kwenda kule mbinguni. Sijui huyo Mungu awe ni wa kwako peke yako, lakini kama ni yule Mungu aliye juu, lazima ugeuke, na hakuna mtu atakaye kuja kukugeuza. Ni wewe mwenyewe utake kutoka ndani ya moyo wako. Toka mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. Asifiwe Yesu. Mstari wa 5 anasema hivi, huyu ni Musa, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ni viatu vile alizokuwa amevaa. Hii ni dhambi ambayo Musa alikuwa ndani yake. Mimi namshangaa Mungu kwa sababu kitambo amutafute Musa mpaka ametenda dhambi, lakini akamuokoe ili amtume. Hakukuwa na wokovu. Halo, hakukuwa na wokovu. Mbona Musa akatafutwa mpaka atubu? Maana kule alikuwa anachunga, kule alikuwa ametoka kule Misri, kuna jambo alikuwa amelifanya, kuna dhambi alikuwa amefanya, akaua mtu akamficha. Ukitaka hiyo story soma hiyo Kutoka 2, utaona hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipojua hili jambo limejulikana akakimbia. Ndivyo tulivyo wokovu wa leo hata sasa. Wakati nimetenda dhambi hapa, alafu nikijua ya kwamba nimejulikana, ninahama hii kanisa. Nikiwa kule nitakakoenda, naanza kunena vibaya kanisa. Lile kanisa liko na hivi, liko na hivi. Lakini usemi kile ambacho kimekutoa pale. Amen.
Huanzi wewe. Musa alifanya hiyo dhambi na akakimbia. Lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa unatamani Mungu, Mungu ikabidi ya kwamba amufuatilie mpaka atubu. Mungu ni wa huruma, watu wa Mungu. Mungu si kama wewe ambaye utakosewa na mtu na useme he, vile ulinifanya, kile ulichonifanya sitakusamehe. Mungu si wa hivyo. Amen. Ndiposa Mungu akamfuata Musa mpaka huko msituni. Lakini alipogeuka na akaitwa na Mungu, Mungu sasa hapo anasema ya kwamba usikaribie, vua viatu vyako. Lazima mtu wa Mungu utubu dhambi. Kama ukitaka Mungu anene nawe, lazima utubu dhambi. Unakoishi, unakokaa, unakofanya kazi, kokote uliko, uko peke yako, lakini Mungu anakuona. Amen. Hizi viatu hizi, kwa sababu viatu vinakanyaga kila aina ya takataka, ikafananishwa na dhambi. Musa alikuwa na atubu ile dhambi ya uuaji, maana aliua akamfunika kwa michanga na akakimbia. Lakini Mungu anataka kunena naye, lazima atubu. Kwa hivyo anza kujitafuta sasa. Kwa nini nimeomba siku nyingi? Huyu Mungu yuko wapi? Mbona hali hata inazidi kuwa ngumu? Kwani nimefanya nini? Wacha kujilaumu, wacha kumlaumu Mungu, jitafute. Amen. Tunamtia Yesu Kristo aibu kwa ajili ya matendo yetu. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, hili ni lile kanisa kweli? Hili ni lile kanisa hii kweli? Huyu ni yule mwokovu kweli? Maana yale unayoyatenda ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama ukigeuka, Mungu atasimama na wewe. Mstari wa 6 anasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akauficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Leo wokovu wa leo tunatenda dhambi, alafu bila uso wa aibu na haya, nakuja hapa unaruka ruka, rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia. Na unajua umelala kwa nyumba ndogo, lakini rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia. Musa alificha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu hawezi kutumia mtu ambaye ana dhambi. Mungu hawezi kukutumia hivyo ulivyo. Lazima moyo wako uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kujidanganya wenyewe. Tunaona kama ya kwamba Mungu haoni, Mungu hajui kama we ni mshirikina namba 1. Nilikuja nikaombea mama mwingine pale kibandani. Mtoto wake anashiriki hapa, lakini leo hayuko hapa. Ameenda Kashani. Nikamwombea toba, nataka kuokoka. Haya, nikamwombea nikamaliza. Siku ya pili akasema, mwanzo kabla nimwombee toba alisema shida yake yeye ni kula tumbaku. Hiyo ndio shida kubwa. Kamwambia ukiamini hutaikula. Akasema nimeamini. Si mimi nilijua ameamini. Kaomba sala ya toba, akakuja kuja wiki mbili. Ile ya tatu tena ilikuwa Jumanne. Nasikia wokovu walivyo wachawi kanisani. Si mchawi ule wa ule unaojua. Lakini kama ukifanya kitu kinyume na Mungu, sio wewe ni mchawi. Yule mama akaja tena ibada hiyo ya Jumanne. Amekuja aombewe na kikoche cha kumbaku ha? Bwana Yesu asifiwe. Alipofika hapa, hiyo tumbaku lake lilipotea. Amen. Akaenda kwa mtoto wake, maana mtoto wake hakuwa amekuja kanisani wakati huo. Akaenda akamwambia, hiyo kanisa yenu si kanisa hiyo. Kwa nini mama? Tumbaku langu lizangamika ku? Hiyo si kanisa. Hapa tunakuja kula tumbako hapa. Zama zama kuko kuzama zama. Zama zama dhambini.
Parapanda ikirira mweneu, ndarichwana kuko kuzamazama, zama zama kuko kuzamazama, zama zama dhambini, parapanda ikirira mweneu, ndarichwana kuko kuzamazama. Amen. Sasa sahihi hiyo shida niliyokuja nikamwambia ni kama imemrudia. Anataka kuja kuokoka tena sahihi. Sitakwambia ni nani, maana wokovu wa hapa wa Mbeya sana. Sije mkamtafuta alafu mkasema, oh, kumbe ni yule. Sikwambii, kaombe Mungu akufunulie kama ni nani. Nikamwambia ni aje, lakini Mungu ni yule wa kupoteza tumbaku, bado yuko hapa. Kwa hivyo ni aje akiwa amejiamini. Amen. Haya, mwingine naye leo hayuko, aliombewa toba ile Jumapili. Wale walioombewa toba. Na mchezo wewe. Sema mpe mkono mwenzako, mwambie una mchezo. Sasa huyu mama akaja akaombewa. Alinena matatizo ambayo ni ya kwamba aombewe, hayo ni sawa. Lakini lengine ambalo hakulitaja hapa mpaka akaja kule kuja kuniambia, anasema yeye anatafuna miraa kupindukia, hiyo ndiyo tatizo. Na ni mwanamke huyu. Nilikuwa nataka leo awe hapa ili nimwombee azidi kusimama, lakini hayuko. Sijui kwa sababu yule ambaye alimleta leo ameenda Mabanyundo. Nikamwambia na wewe unaona ni uzima? Anasema hiyo ni yani hiyo hata kama sina pesa na iradi niende nikakope, lakini nikanunue mgokaa nitafune. Naambia na bwanako anapenda hiyo kutafuna ama mwatafuna nyote? Anasema bwanangu mwanzo hata hataki. Lakini hata akiniongelesha inabidi tunakosana, maana mimi nataka kwenda kutafuna mgokaa. Ambia mwenzako geuka. Mungu hageuzi mtu kwa lazima, ukitaka. Yesu alimuona yule mtu aliyekuwa kipofu, akamwona ni kipofu na akamwambia unataka nikutendee nini? Huyu Yesu naye alikuwa mjeuri kivyake naona. Yaani anamuona ni kipofu na anasema wataka nikutendee nini? Anatafuta ule moyo wake. Umekaa na hiyo tatizo muda mwingi kwa sababu ya kwamba hujageuka. Kila siku kanisani, lakini dhambi unatenda. Kila siku Bwana Yesu asifiwe, na kule hata unaenda kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Alafu unakuja kanisani unapiga makofi. Unaona kama Mungu hakuoni. Yule mama aliniambia ya kwamba hilo tatizo la kutafuna hiyo mgokaa limekuwa tatizo. Alafu nafanya kazi na silipwi. Kamwambia tena zidi kutokulipwa, kwa sababu ukilipwa utaenda kununua mgokaa. Nikawa natafuta ile imani yake iko wapi. Nikamwambia hili si jambo la kawaida. Kuna kitu ambacho kimakosa katika hiyo jamii yenu. Lakini kwa sababu leo umemtambua Mungu, umekuja ukaombewa, lazima hiyo roho itaondoka. Lakini wewe mwenyewe ni ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kufanya yale Mungu anataka. Mungu alipomwona Musa amegeuka, akaanza kunena naye, akaanza kumwambia mambo. Leo hii unataka Mungu anene na wewe. Leo hii unataka Mungu akufanyie jambo. Na wewe mwenyewe huo moyo wako umejaa takataka, huo mwili wako umeuharibu. Mungu anatafuta nafasi. Wewe unasema huu mwili wangu ni hekalu la Mungu na umeuchafua. Alafu huyu Mungu unataka we wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo tutageuka, naona kutakuwa hakuna shida na Mungu. Tutaomba tu na mtu utafunguliwa na kuenda, hakuna kibarua cha mapepo toka, nenda fanya hivi. Mungu atajitukuza mwenyewe, maana atanena.
Walioko Misri. Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Farao wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Muhiti, Mwamori, Mperizi na Muhivi na Myebusi. Amen. Alipogeuka Musa, sasa Mungu akaanza kunena naye, akamwambia, nimeshuka hapa ili nikutume kwa wana wa Israeli. Nimeona maumivu yao, machungu wanayoteseka, maumivu walio nayo, ndiposa nimeshuka ili niwakomboe. Amen. Unatatizika katika kazi yako kwa sababu ya yale ambayo unayatenda. Amen. Unatatizika kwenye familia yako kwa sababu ya yale unayotenda. Maana unasema Yesu ni Bwana na unafanya yaliyo tofauti. Mungu amesimama, amezuia. Sasa wewe ni kila siku kutafuta Mungu usiyemuona. Amen. Mara hata mwingine athubutu kusema, nimeombewa ya kutosha katika kanisa, nitatoka hapa hata hakuna miujiza hapa, nitaenda kanisa nyingine. Nenda hata ukamaliza kanisa 10. Lakini Mungu anatafuta huo moyo, hatafuti kanisa, hatafuti wokovu wako. Huo moyo wako ukoje? Amen. Musa sasa Mungu anaanza kumweleza habari za wana wa Israeli. Kilio kimesikia, nimeyaona maumivu yao na machungu ambayo wanayoteswa. Kwa hivyo nimeshuka ili nikutume. Amen. Mungu hawezi kutuma jambazi. Kama akikutuma ukahubirie watu utaenda kuwakata shingo. Atakutuma kweli? Utabaki ya kwamba Yesu ni Bwana na hayumo ndani mwako. Mstari wa 8, sikia. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti, Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa amegeuka, Mungu ananena nawe. Ni malengo yangu leo, hata nitakapomaliza kuhubiri, Mungu anene na wewe. Mungu akutoe mahali ulipo, akupeleke mahali pengine. Mungu alipomuona Musa amegeuka, akamwambia, nimeyaona machozi, nimeyaona mateso wanaoteswa wana wa Israeli kule Misri. Sasa ninakutuma uende kwa Farao. Amen. Hivi wewe Mungu akakutokea na akakwambia uende kwa Ruto, utaenda kweli? Lakini watu wale ambao wanafanya madhambi, wale watu wanaofanya maovu hawaogopi. Amen. Kuna mzee mmoja mchawi sana kule kwetu. Alikuwa mchawi. Hiyo ni story napewa, lakini sikuwahi kumuona, si pale kwa mtaa wetu, lakini mtaa wa pili. Amen. Kukafa kijana pale, amemaliza form 4, akashikwa na kichwa akafa. Sasa wale wazazi wa yule kijana wakaenda kwa chifu, wakaenda wakashtaki, tunajua huyu mtoto wetu ambaye amekufa, huyu ni huyu fulani ndiye amemuua. Kwa hivyo tumekuja kuripoti. Ameambiwa chifu, kwa sababu yule anajulikana ni mcha. Kwa mfano hapa Soweto anajulikana kuna jambazi yule mkali wao.
Hajaiba hata kama ni jambazi, lakini hajai. Chifu akaandika, akamwandikia barua, akampelekee kesho njoni. Mchawi alipopelekewa, kafunga kikoi chake na akaenda. Haya bwana chifu, nimekuja. Haya rudia wewe, si ni hivyo? Mimi sijawahi kwenda kwa chifu. Nimeenda Nyali, nimeenda Bamburi kwa ajili ya huyu Yesu. Lakini sijawahi kwenda kwa chifu. Nimeenda tayari huko juu juu. Nilikwambia bado nifike Shimlatewa nikafungwe huko. Lakini kama hizi vituo zote hizi, tofauti na hizi za juzi juzi hizi Mwatamba sijui nini, huko sijafika. Lakini Nyali, Bamburi huko nimefika kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Wewe umefika wapi wewe? Kwa mzee wa nyumba 10 ama wa mtaa? Na mchezo wewe. Amen. Yule mzee akaanza kueleza, huyu fulani ni mchawi sana huyu. Na huyo mjukuu wangu ambaye amekufa lazima awe ni yeye amemroga. Mchawi naye akaulizwa, akaambiwa hayo yanaongelewa ni kweli? Akasimama, kikoi amekifunga lakini akakifungua na akakifunga tena. Akamwambia, bwana chifu, sikia, mimi ni mchawi paka hata we unajua ni mchawi. Ofisi ya chifu. Lakini huyu kijana mimi sijamroga, waulize hawa we. Kumbe ndio wachawi. Lakini wanasingizia. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu ndani ya makanisa. Yaani tunalimbikizia madhambi wengine, tunalimbikizia mabaya wengine. Kabla umwambie mtu, kabla umuote mtu kwa hiyo kidole chako, ni mangapi ambayo yako kwako? Amen. Lazima wewe mwenyewe uwe safi kabla ya kumwambia mwingine njoo kwa Yesu. Wewe mwenyewe uko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Walivyoambiwa hivyo, kiti kikawa moto sasa. Si wameenda wamempeleka wenyewe. Lakini mchawi anajitukuza, yani hata nangu luna wote. Wewe mbona hata hujasimama hivyo na Yesu wako? Umeshtakiwa tu kwa mzee wa mtaa, wenda kunja dera huko mtanitambua. Ukitambuliwa wewe alafu Yesu atatambuliwa na nani? Amen. Geuka. Ningekuwa na uwezo wa kuwageuza, ningewageuza mimi. Alafu tukaenda sawa vile Mungu anataka. Si kesi ikaishia hapo? Kesi iliishia hapo. Waulize wao wenyewe, wanajua walichokifanya. Kumbe wachawi wanajuana. Kiti kikawa moto sasa, hakikaliki. Sasa yameenda kutambulika kwa chifu. Haya, nitasema mimi ndio mchawi na nimpeleka mwingine mchawi. Kabla unene jambo baya kwa mwingine, anza kujitafuta mwanzo wewe mwenyewe. Amen. Mungu akamwambia Musa, nimeyaona machungu na maumivu wanaowatesa watu wangu. Kwa hivyo nimekutuma uende kwa Farao. Ninajua ya kwamba Mungu ana mpango na wewe, na lazima Mungu atasema kitu. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Lakini kwa sababu Musa ana tashwishi katika maisha yake, amegeuka ni kweli, lakini bado anafikiria yale ameyatenda. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao niwatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mungu anamjibu Musa mstari wa 12 akisema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Katika mlima wa Mungu ndio Mungu anapatikana. Mahali hapa kanisani ndio Mungu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambiwa nitakutuma kwa Farao, lakini kwa sababu hajiamini, kuna mtu hajiamini na wokovu wake, maana njia zake ziko. Amen.
Farao. Chunga mtu wa Mungu yale unatenda, mambo unayoyafanya yasiyompendeza Mungu. Kuna siku utajibu hayo. Alipomwambia Mungu, mimi ni nani niende kwa Farao, hata niwaambie maneno hayo, Mungu ndio amenituma. Mungu anamwambia bila shaka nitakuwa pamoja naye. Aliye na Yesu kikamilifu haogopi, maana anajua Mungu yuko mbele yake. Mungu anajua atamtangulia, hata ajapokuwa katikati ya vita, Mungu atampigania. Ajapoitwa katikati ya makutano, Mungu atamutetea. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimeokoka, lakini sijiamini na wokovu wangu. Yaani sijiamini kama vile nimeokoka ama bado. Tuna haja ya kugeuka. Tuna haja ya kugeuka. Ndiposa Mungu akufungue, ndiposa Mungu akuponye. Geuka sasa. Maana labda tatizo lilo nalo ni kwa sababu ya yale unayatenda. Geuka. Kama ni dhambi umefanya ndiposa yakakupata hayo. Kwa nini usitubu? Amen. Mtu mwingine alikuja akaniambia, mimi basi niko na shida, tena shida kubwa sana. Na hizi shida ninazipata hizi, mimi najua huyo mama Vya huyo ndiye ambaye ananiroga. Maana huyo baba Vya tunapatana, lakini huyo mama Vya huyo hizi shida ninazopitia naona ndiye anazifanya. Amen. Acha nikupe siri. Sijakwambia usije kwangu, lakini hata kabla uje najua unachokuja kunena, mimi najua. Na jibu lake huwa Mungu ameniambia. Amen. Kwa hivyo usijidanganye, ukapita kwa Farao alafu kaja kwangu. Na si lazima, nikitaka nitakwambia, nisipotaka sitasema. Sasa ananena maneno hayo na mimi Mungu ananieleza vile vilivyo sasa. Nilicheka alafu nikamwambia, unasema wazazi wako wameokoka wewe. Hata alikuwa mchungaji babako, alafu akasimamishwa. Sasa mimi nakutuma neno moja. Jibu nimelipata, lakini sasa amesema ni babake Vyanda na mroga. Sasa ningesema ule kweli angeamini kweli? Nikamwambia nenda kafunge siku fulani, ukaombe Mungu, utake kujua wokovu wa babako na huo uchungaji wake. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, akaja hata anatambaa na magoti sasa na kulia. Maana ile ugonjwa ambayo huwa inampata anayosema ni babake Vyana fanya hivyo ndio umempata sasa. Hawezi kutembea, tumbo linauma, damu zinatoka, anatambaa na miguu magoti. Nikamwambia ni nini? Akalia. Nikamwambia basi lia, ukimaliza niambie. Tuzungumze. Sina haraka, maana Mungu hana haraka. Alimleta Yesu tukaja tukamsulubisha. Akafanywa laana asiyekuwa na dhambi kwa ajili yako. Na leo huyo Yesu unamsulubisha tena. Wataka Mungu akufanye nini? Akalia kama nusu saa hivi. Alafu ndio akaniambia. Ananiambia, he, hizi shida zote ninazopata kumbe ni babangu ndiye ananifanya. Ndiye ananisababisha hivi. Babangu alinifanya hivi, babangu alinifanya hivi. Akasema, he, huyo mchungaji. Yaani kana kwamba sina habari, lakini habari niko na. We geuka. Wacha kunena mengine mabaya. Sasa babake anajivuna maana yeye amezaliwa akiwa babake ni mchungaji anaenda kanisani. Sasa yeye alikuwa ana habari hizi ya kwamba babake hata amemweka kiti tena cha majini kwamba hata akiolewa asizae. Na hata saa hii ninavyosema hajazaa tena hatazaa. Maana hayo ni maagano ya baba. Mimi nililomwambia nilimwambia hiyo siku ukija hapa nikakupa maombi, si ulisema ni babako vyawe? Mimi nilijua hayo ya kwamba ni babako ndiye mwenye shida. Ungekuwa umeniambia nikamwambia, ungeniamini kama ningekwambia. Afadhali umeyajua mwenyewe, sasa nenda ukaombe. Amen. Acheni kumchezea Mungu.
Mungu yuko ambaye anaona yale ambayo yamejificha. Musa akatuma akaambiwa, nenda, nenda ukamwambie, nenda ukawatoe, na dalili ya kwamba utawatoa ni hii, utakapowatoa mutamwabudu Mungu katika mlima huu. Tumekuja kumwabudu Mungu katika mlima huu. Hivyo tutakapoenda mbele za Bwana kwa ajili ya mlima huu, tutapata uzima, tutapata ukombozi, tutapata kuinuliwa. Musa anasema mimi ni nani hata niende kwa Farao? Hata kujidharau. Mungu anakujua na Mungu alikupenda vile ulivyo, Mungu alitaka uwe hivyo. Kwa hivyo usiwe na sababu ya kujinajisi, kujibandika majina. Mungu anataka usafi wa moyo. Sikia mstari wa 13. Tunakamilisha hapo. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapokwenda kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Yaani mtu uko kanisani unaabudu Mungu, unasema umeokoka, kumbe hata hujui huyo Mungu unayemwabudu. Maana anaambiwa, ameelezwa maelezo yote ya kwamba hata ukiwatoa mtamwabudu hapa. Mimi ni nani niende kwa Farao? Ukiwatoa mwabudu hapa. Alafu anasema nitakapokwenda na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma, na wakiniuliza niseme nini? Bwana Yesu asifiwe. Sikia 14, hapo ni mwisho. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko, nimekutuma, nimewatuma kwenu. Amen. Nimekuja kukuhubiria yule Mungu unayemwabudu pasipo kumjua. Amen. Labda wewe umeokoka na katika wokovu wako ulihubiriwa kwamba fanya dhambi za aina zote alafu njoo kanisani. Mungu wangu anasema huo ni uovu ambao ni uache ndiposa uje umwabudu Mungu katika kweli. Nasema leo geuka, vile unavyomwabudu Mungu sivyo. Lazima ukamwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Musa anamwambia Mungu, nitakapoenda kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu na wakaniuliza ni nani huyo, niwaambie nini? Kumbe Mungu ananena na mtu ambaye hayuko. Amen. Najua hiyo ni hatari, kuongea na mtu ambaye hayuko. Ni sawasawa umeona mwenda wazimu amevua nguo, na we mzima nawe uvue zako ushikane na huyo mwenda wazimu, mwanze kutembea. Mama Njoroge akipita huko ama Njoroge akipita huko, anasema nimekutana na wenda wazimu wangapi na hawana nguo. Kumbe ni Mungu anamwambia akawaambia hivi, mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Make Purity amesema Mama Kevia hajui kuomba. Aliniambia Alhamisi hapa, mimi nashukuru Mungu nimepona kabisa, lakini tatizo sijui kuomba. Nikamwambia umrongo. Wewe hujaomba koma wewe, maana nilikuwa nikaona mimi. Unapeleka vitu kwa vijiti alafu una maneno unaongea. Sasa hivyo Mungu amekuponya. Huwezi ukaamka asubuhi ukasema nakushukuru Mungu umeniponya. Hilo unafundishwa hilo. Amen. Tukakubaliana. Wacha kujifichia ndani ya wokovu. Mungu anakujua vizuri. Mungu anasema, amemwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Labda wewe unaabudu mwingine tofauti, lakini kama ni yule Mungu wa Israeli wa mbinguni, wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, yuko. Kawaambie mimi niko ambaye niko. Hilo ndilo jina lake. Amen. Si wewe uweze kwenda kusema Mungu wa baba zenu. Tena ameambiwa kaambie Mungu wa baba zenu amenituma. Sasa maneno hayo yote, kumbe Mungu anafanya mambo ambayo hata huyo mwenye kumwambia hayuko.
Mungu anakuonaje mbele zake? Yale unayoyatenda, je, yanastahili kuitwa mwokovu? Unastahili kuthubutu kusema Bwana Yesu asifiwe? Lazima tukageuke leo. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalinua jina lako, nalitukuza. Umenituma Bwana kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya neno hili la kugeuka. Ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni, kila mmoja ameanza kutafuta uso wake, ameanza kutafuta matendo yake, ameanza kujitafuta ni wapi ambako anatenda mema, ni wapi ambao anatenda mabaya. Tunapoenda kukuabudu, nenda ukashuke, maana ni Mungu usiyekuwa na upendeleo. Kaachilie kibali ili utukufu Yesu kaweze kurudia mbinguni na kuinua na kutukuza, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Sante Mungu wa mbinguni, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.